Wa mifuko 800 ya sementi ambao umelenga katika kusaidia jitihada ambazo serikali inafanya kuondoa changamoto ya madarasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Niseme kwa kweli changamoto hii ni changamoto inayotokana na mafanikio ambayo serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli imefanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba watoto wote ambao wanastahili kwenda shule wanakwenda shule. Kwa hiyo imetokana na mwitikio mzuri sana ambapo tumeona kwa mfano kama kwa mwaka huu takriban watoto 78,000 wanajitokeza kwa ajili ya kujisajili na kuanza masomo yao ya darasa la kwanza. Kwa hiyo kwa kweli ni mafanikio, lakini lazima tuseme kwamba ni mafanikio ambayo yamekuja na changamoto, na sisi tunaamini kabisa kama tukiwa uongozi wa serikali wa mkoa kwa kushirikiana na wadau kama Twiga Cement, changamoto hii tutaitatua na kuhakikisha watoto wetu wanaenda shule. Kwa upande wa elimu ya sekondari vile vile tuna changamoto kwa sababu ufaulu umekuwa ni mkubwa. Mkoa wa Dar es Salaam kwa mwaka 2020 umeongoza katika ufaulu wa darasa la saba, tumechukua namba 1. Sasa na yenyewe ni neema ya kazi nzuri ambayo walimu wetu wamefanya, kazi nzuri ambayo watoto wetu wamefanya, lakini neema hii imekuja na changamoto ya uhitaji wa kuongeza madarasa pamoja na madawati. Kwa upande wa elimu ya sekondari kwa mkoa wa Dar es Salaam, ndani ya miezi hii miwili, mwezi Januari na mpaka mwezi Machi, mwisho wa mwezi wa Februari tarehe 28 Februari, tunatarajia kukamilisha ujenzi wa madarasa 339. Madarasa mengine tumeshakamilisha karibu takriban sasa madarasa 80 yako tayari na madarasa mengine yako katika hatua mbalimbali za ujenzi. Niwahakikishie tu wazazi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba kwa watoto wote ambao wamefaulu kuendelea masomo yao ambao sasa hivi tayari wanasoma kwa utaratibu wa double shift mpaka tarehe 28 Februari, kufika tarehe 28 Februari au tarehe 1 mwezi wa tatu, madarasa yote 339 yatakuwa yamekamilika. Sasa changamoto nyingine ni hiyo kwa upande wa elimu ya msingi. Kuna madarasa ambayo yalijengwa na wananchi wakati huo kwa kujitolea, yamekuwa ni madarasa mengine ni ya muda mrefu na mengine ujenzi wake kwa hali ya sasa umekuwa na changamoto. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaendelea kujenga madarasa kwa ajili ya elimu ya sekondari au 339, wakati huo huo tunaendelea kuongeza madarasa mengine kwa ajili ya elimu ya msingi na kuboresha madarasa ambayo sasa yamekumbwa na uchakavu ili tuhakikishe kwamba watoto wetu wanasoma katika mazingira mazuri. Kama uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga vizuri na pamoja na wadau wetu, na bahati nzuri mmesema vizuri, mmekuwa wakati wote mkitupa support ya kutosha na mmetuhakikishia mtaendelea kutupa support. Ni imani yetu kwa pamoja changamoto hii tutaweza kuitatua. Kwa hasa lililotuleta hapa ni kutoa shukurani, kusema asante sana, to say thank you.
Mifuko 800 kwa kuanzia, na tumefanya hivi hasa baada ya kuona serikali ya awamu ya tano ikifanya juhudi kubwa za kupeleka watoto shule bure. Sasa changamoto mojawapo ambayo tunaiona ni kwamba tayari kunakuwa na uhaba wa madarasa. Sisi kama wadau, sisi kama watengenezaji wa simenti ya Twiga ambayo ndiyo bidhaa kubwa hasa kwenye swala la ujenzi, tukaona basi na sisi tuweze kuchangia kwenye serikali ya mkoa wetu, na hili litakuwa jambo endelevu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wao, asanteni sana.